Mpendwa mtazamaji, siku ya Jumatatu, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Tafakari yetu tunaipata kutoka katika Injili ya Marko sura ile ya 12 aya ya kwanza hadi ya 12. Nitaisoma. Yesu alisema na Mafarisayo kwa mifano. Mtu mmoja alipanda shamba la mizabibu, akazungusha ugo, akachimba shimo la shinikizo, akajenga mnara, akapangisha wakulima, akasafiri. Hata kwa wakati wake akatuma mtumwa kwa wale wakulima, ili apokee kwa wakulima katika matunda ya mizabibu. Wakamkamata, wakampiga, wakamtoa nje hana kitu. Akatuma tena kwao mtumwa mwingine, na huyu wakamtia jeraha za kichwa, wakamfanyia jeuri. Akamtuma mwingine, huyo wakamuua, na wengine wengi, hawa wakawapiga na hawa wakiwaua. Basi alikuwa na mmoja bado, mwana mpendwa wake. Huyu naye akamtuma kwao mwisho akisema, watamstahi mwanangu. Lakini wale wakulima wakasemezana, huyu ni mrithi, haya na tumuue, na urithi utakuwa wetu. Wakamkamata, wakamuua, wakamtupa nje ya shamba la mizabibu. Basi atafanyaje yule bwana wa shamba la mizabibu? Atakuja na kuangamiza wale wakulima, na lile shamba la mizabibu atawapa wengine. Hata andiko hili hamjalisoma? Jiwe walilolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Nao wakatafuta kumkamata, wakaogopa mkutano, maana walitambua ya kwamba ule mfano amewanenea wao. Wakamwacha wakaenda zao. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa mtazamaji, Yesu Kristo yupo Yerusalemu na amezungukwa na Mafarisayo, ambao hawa Mafarisayo lilikuwa ni kundi la kidini ambalo lilitoa maisha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba linawafundisha Waisraeli na Wayahudi wote waliokuwa pembezoni mwa Yerusalemu kujua sheria za Mungu, kujua Torati, ili wasije wakatenda dhambi. Katika hali hiyo, Yesu anawapatia mfano mmoja wa shamba la mizabibu. Katika Biblia ukisoma katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 5 aya ya kwanza mpaka ya 7 inasema shamba la mizabibu ndiyo nyumba ya Israeli. Kwa hiyo alipozungumza habari za shamba la mizabibu, maana yake alizungumza taifa la Israeli. Na akasema shamba hili la mizabibu ambalo ndio taifa la Israeli, alikuwepo mwenye shamba. Na huyu mwenye shamba akajenga mnara, akachimba shimo kubwa kuzunguka lile shamba ili mnyama mkali, wanyama wakali na wezi wasije wakaingia katika lile shamba wakafanya uharibifu. Na huyu sasa mwenye shamba ni Mungu mwenyewe, ambaye hadi kuifanya ile taifa la Israeli kukaa pale Yerusalemu aliweka ulinzi mkubwa, akaweka mnara mkubwa kuhakikisha kwamba wanakuwa wako salama. Baadaye katika lile shamba akawapatia wakulima. Wakulima walikuwa ni watu gani? Katika mfano wa Yesu, wakulima walikuwa ni watawala ambao ndio walikuwa wanaitawala ile Israeli. Aliwapatia wakulima ili waweze kulima na mbegu au kile ambacho walipaswa kuweza kukipanda, kukilima na kukitunza katika ile shamba ilikuwa ni mizabibu. Na mizabibu ni nani? Mizabibu ni watu wa Mwenyezi Mungu. Mizabibu ni watu wa Mwenyezi Mungu kwa ujumla wote. Sasa katika hiyo, Mungu ndio mwenye shamba, wakulima ni watawala. Na hao wakulima ambao ndio watawala, zabibu ni watu wa Mwenyezi Mungu.
Yule mwenye shamba ambaye ni Mwenyezi Mungu akatuma watumwa wake waende wakachukue mazao, kwa sababu kuna baraka ya kuzaa na kuongezeka, kwamba Mwenyezi Mungu atatudai mbele zake siku moja kwa kila mmoja kazi ya mikono yake. Wewe ni baba ambaye nyumbani kule sasa ndio mkulima, utadaiwa hao watoto wako. Wewe ni mtawala na hao watu unaowaongoza, siku moja Mwenyezi Mungu atatuma watumwa wake kuja kudai, utoe fidia, utoe hesabu ya kazi yako. Hawa wakulima ambao walikuwa ni watawala, walipoona wale watumwa wanakuja kuja kuchukua hesabu, waliwakamata wakawaua. Inatupatia picha gani? Ni kawaida ya watawala kuweza kuwaua watu wote ambao wametoka kwa Mwenyezi Mungu wanaokuja kuzungumza ukweli. Hawataki hata siku moja kuweza kutoa hesabu ya majukumu yao. Baadaye, baada ya mauaji mengi kufanyika kwa watu mbalimbali waliokuwa wanatumwa, watumwa wa huyu ambaye bwana mwenye shamba, baadaye akasema, namtuma mwanangu, labda huyu watamstahi. Hawa wakulima wa shamba ambao hawakugharimia kazi yoyote ile, walikuta kila kitu kimefanyika vizuri. Hawakuchimba hata shimo kwa ajili ya usalama, hawakujenga hata mnara kuhakikisha kwamba ile eneo linakuwa salama. Walikuta kila kitu kimekaa vizuri. Ni fundisho kwamba tumeikuta dunia ipo vizuri. Mtawala yoyote ile, popote pale ulipo, unakuta watu wa Mungu wapo, shamba liko vizuri, mizabibu ipo, watu ambao ni wazuri, watunze, usije ukawaharibu. Sasa amemtuma mwanaye kwamba aje, wanapanga mipango tumuue hata huyu mwanaye mrithi. Sehemu nyingine wanasema hawa wakulima walikuwa ni wapumbavu, kwa maana walifikiria kidogo sana kwamba wangemuua huyu mrithi wa shamba, basi wangeweza kuchukua shamba. Wakasahau kwamba walikuta shamba hilo limeshakamilika, lina kila kitu, lina uzio, lina mnara. Kumuua mrithi sio kwamba amemaliza kazi yote. Na baadaye hawa Mafarisayo wakajua kwamba Yesu anawasema wao, kwa sababu aliwaambia, je, atawafanyaje hao wakulima? Akatoa jibu akasema, atawaangamiza wale wakulima wote, na lile shamba la mizabibu atawapa wengine. Na hilo andiko linatimia, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Na ndivyo ilivyotokea baadaye kwa wale wote watawala wa Israeli, na ndivyo inavyokuwa pia kwa wale watawala wote ambao watashindwa kuweza kutoa hesabu yao mbele za Mwenyezi Mungu, kwamba mwisho wao hauwezi kuwa mzuri. Na baada ya hapo Yesu akaondoka. Tunajifunza kitu gani? Tunajifunza kwamba mwenye shamba ambaye ni Mungu wetu ni mvumilivu sana, anawavumilia wema na wabaya. Na Bwana angesimama nyakati zote kuweza kutenda pale tulipotenda mabaya, pale watawala wetu walipotenda mabaya, hakuna ambaye asingeweza kusimama. Kila mmoja katika nafasi yake kwenye familia, wewe ni mkulima. Kama ni mchungaji, wewe ni mkulima. Kama ni padri, wewe ni mkulima. Na wale wote wa chini yako ni mizabibu. Siku moja tutasimama mbele za Bwana kuweza kutoa hesabu. Mara ngapi tunaambiwa ukweli, alafu tunawapinga, tunapanga mipango mibaya kwa wale ambao ni watumwa ambao wamekuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ni mara ngapi katika safari ya maisha tunapanga mambo mabaya kwa watu wa Mwenyezi Mungu ambao wanaotuambia ukweli? Ni mara ngapi tunawapatia majeraha makubwa watu wa Mwenyezi Mungu, majeraha ya kichwa, majeraha ya nafsi. Mnampatia kitu kibaya, mnamnenea maneno mabaya ili ashindwe kuja kusimama mbele za watu katika kutoa ujumbe ule wa Mwenyezi Mungu. Tusimame imara. Mungu anapoleta watu wake kwetu, tuwapokee, tupokee ujumbe wake, kwa sababu siku moja tutasimama mbele zake kuweza kutoa hesabu, na siku hiyo inakuja. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.